Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Alhamdulillah, leo tunaendelea na darsa yetu ya hadithi. Kitabu chetu ni Bulughul Marami cha mwana wa chuoni huyu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, na leo insha Allah tutaondokea katika hadithi ya sita katika Babul Mawaqit, mlango unaelezea kuhusiana na nyakati za swala. Anasema wa an Rafi'i ibn Khadiji, hadithi imepokewa kutoka kwa Rafi'i ibn Khadiji qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbihu bisubhi, asbihu bisubhi, iingizeni swala ya subuhi katika wakati wa gizagiza. Iingizeni subuhi katika wakati ule wa kuzagaza. Asubuhi ni ule wakati wa giza, lakini kuna zagaza. Asbihu bisubhi, iingizeni swala ya subuhi katika wakati wa kuzagaza. Isiswaliwe kukiwa na giza totoro, iwe katika ule wakati ambao kuna zagaza, kuna mwanga. Fa innahu, hakika si vinginevyo kufanya hivyo, yani kuingiza subuhi katika wakati wa kuzagaza, a'dhamu liujurikum, ni kubwa zaidi kwa malipo yenu, ni kubwa zaidi hilo kwa malipo. Ina maana malipo yanakuwa makubwa swala ya subuhi ikiswaliwa katika wakati wa kuzagaza, sio kwamba iswaliwe katika usiku mkubwa. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha kwamba wakati wa swala ya subuhi watu wajitahidi waiswali katika ule wakati ambao alfajiri sadiq imechomoza. Kuna alfajiri kadhibu, ile ya uongo, ile ambayo kuna kuwa na hali kama kuna pambazuka kisha giza la tawala tena, ile ni alfajiru ambayo ni kadhibu ya uongo. Alfajiru sadiq ni ile ambayo kukianza kuzagaza, kadiri unavyokaa muda unazidi, muda unavyoendelea mwanga ule unazidi kuongezeka. Kwa hivyo iingizwe subuhi katika muda huo ili watu kuweza kupata ujira. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, na mpoka kutoka kwa Abu Huraira Allah muiradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man adraka min as-subhi rak'ata, yoyote atakayeidiriki, yani atakayeipata katika swala ya subuhi rakaa moja, umeipata ile asubuhi rakaa moja, kabla an tatulua shamsu, kabla halijachomoza jua. Yani umeiswali swalati subuhi ukabahatika kupata rakaa moja kabla jua halijachomoza, faqad adraka subha, basi huyo ameidiriki asubuhi. Ijapokuwa rakaa ya pili utaiswali jua limechomoza, lakini hapa inaonekana kwamba madamu wewe umepata ndani ya muda ule wa mwisho, basi ndio umeipata hiyo. Waman adraka rak'atan, na mwenye kudiriki rakaa moja min al-asri, katika swala ya al-asri, kabla an taghruba shamsu, kabla halijazama jua, faqad adraka al-asra, huyo naye ameidiriki swala al-asri. Hadithi hii yatufundisha nini? Mafundisho ya hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama Atuonyesha kwamba swala muda wake si kwamba ni mmoja tu, ukisha swali basi muda umeisha. Ndio maana akasema ukidiriki hata wakati wa mwisho, ina maana kuna walioswali wakati wa mwanzo, ina maana wakati wa swala ni mpana. Lakini pia ukidiriki sehemu katika wakati unakuwa umediriki nini? Ule wakati wenyewe. Hapa Mtume swalla salam anatufundisha nini? Anachotufundisha hapa ni kwamba mwisho wa wakati wa swalati subuhi ni kuchomoza jua. Ndio maana akasema kabla jua halijachomoza, maana jua likishachomoza muda umeisha. Kwa hiyo hapa anatufundisha muda ule wa mwisho. Na kwenye swala la asri hivyo hivyo tumefundishwa muda ule wa mwisho kwamba ni jua kuzama. Kwa hiyo ukipata rakaa moja basi ndio umepata hiyo wakati, inahesabika hii swala, maana yake ni adaa, sio qadhaa. Wewe sio kama walipa, umeipata ndani ya muda wake. Mutafaqun alayhi, hadithi ya Bukhari na Muslim. Walilmuslimi, na kutoka kwa Muslim, ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha nahauhu, mfano wa hivyo. Waqala, na amesema sajidatan, huku katumia neno anasema sajidatan, sijida moja. Yaani ukidiriki wewe hata kama ni sijida moja, sio raka nzima, inawezekana usimalize ukapata sijida moja tu, basi ndio umepata. Thumma qala, kisha akasema wasajidatu, na hiyo sijida, innama hiya rakaatu, basi hiyo sijida ndiyo rakaa. Sijida ndiyo nini? Rakaa. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu ukishafika kwenye sijida ndio rakaa imetimia hiyo. Kwa hiyo ndio maana akasema ukipata ile sijida huwezi ukaenda tu kafikia kusujudu. Kwa hiyo wewe ina maana umeanza swala yako ukaja ukapata walau sijida moja tu, ina maana rakaa ushaidiriki hiyo rakaa imeisha. Sio kwamba labda mpaka usimame. Kwa hiyo hata kama jua likichomoza ushasujudu pale, basi tayari ushaipata hiyo, katika riwaya ambayo ameeleza Mama Aisha radhiallahu anha. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la salata ba'da subhi hatta tatlu'a ash-shamsu, hakuna swala baada ya salati subuhi mpaka jua lichomoze. Hairuhusiwi kuswali baada ya salati subuhi mpaka jua lichomoze. Kwa nini? Muda huu ni haramu kuswali. Uharamu umekujaje? Kuna kauli nyingi zinazosemwa kwamba muda huu ni haramu kuswali, hasa wakati jua linachomoza na linazama, kwa sababu ndio muda ambao waabudia jua wanafanya ibada zao kuliabudia jua likichomoza. Kwa hiyo na sisi tusiandamane nao kuungana nao katika ibada hiyo. Lakini hii ni kwa yule ambaye ameswali salati subuhi, kwa yule ambaye ameswali salati subuhi. Kwa huyu ambaye hajaiswali salati subuhi, hadithi iliyopita imetuonyesha kwamba hata muda huo haruhusiwa kuswali faradhi. Si ndio umeamka kutoka usingizini unaanza kuswali rakaa moja, jua la chomoza, utaswali. Ila swala iliyokatazwa hapa ni swala za sunna, ndizo zilizokatazwa. Tumeelewana hapo? Tuko pamoja? Swala iliyokatazwa ni swala ya sunna. Hakuna kuswali sunna baada ya swala subuhi mpaka jua lichomoze. Hata kama ukiwa na shauku zako, bana, mimi leo lillahi taala baada ya swala subuhi nataka nipige baadia, hakuna baadia, muda huu hautakiwi. Wala salata baada al-asri, na wala hakuna swala baada ya swala al-asri hata taghiba shamsu, mpaka jua lizame. Baada ya swala al-asri hakuna swala mpaka jua lizame. Lakini kuna watu wanavurugwa. Rafiki yangu mmoja ananiambia, Sheikh bana, mimi nimetoka nimeswali swala la asri, Nimetoka nyumbani huko nishavurugwa, sielewi, nikapiga baadia, halafu baadia yenyewe anakuja kushtuka na rakaa nne. Huu mtihani. Kwa hivyo katika hali kama hiyo hakuna baadia na hairuhusiwi kuswali swala baada ya alasiri, wala salata baada alasiri, na wala hakuna swala baada ya alasiri hata taghiba shamsu, mpaka jua lizame. Muttafaqun alayh. Hadithi hii mpaka Bukhari na Muslim. Inshallah leo tutaishia hapo, tuishie hapo. Hayo tuliojifundisha kikubwa tuyafanyie kazi. Tulijifundisha kwanza wakati wa subuhi, wakati wa alasiri. Subuhi tuiswali wakati wa kuzagaza, lakini vile vile muda wa kuisha wa subuhi kumbe ni kuchomoza jua. Asiri muda wake wa kuisha ni kuzama jua. Tukajifundisha pia katika hadithi ya Sa'id al-Khudri ya kwamba ni haramu kuswali baada ya swalati subuhi na ni haramu kuswali baada ya swala ya asiri mpaka jua lizame na huku mpaka jua lichomoze. Kwa hivyo insha Allah, Allah tabaraka wa taala ajalie ilmu iwe yenye manufaa kwetu katika dunia yetu na akhera yetu. Kesho insha Allah tutakuja tuzungumzie hivi. Sawa, tushaelewa swala kwamba haifai baada ya alfajiri. Je, swala ya jeneza au baada ya swalatul asri? Tumeswali swalatul asri, limeletwa jeneza na imeambiwa swala haitakiwi. Je, tumswalie marehemu au tukamzike hivyo hivyo au tusubiri magharibi? Maana sishaambiwa hakuna swala tena. Inshallah, billahi tawfiq wa jazakumullahu khairan aljazaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.